Idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Tukiwa tunaelekea Bagamoyo kufahamu HEKAHEKA ya leo ni nini. Sasa tu Bagamoyo. Bagamoyo kubwa sehemu gani? Kerege, Zinga.
Kuna sehemu inaitwa Kidongo Chekundu.
Hapo sijafika bado.
Hujafika?
Mjini pale pale.
Anasema si ukipita eneo linaitwa Magomeni.
Bagamoyo kuna Magomeni?
Town tu pale.
Mjini hapo eh?
Magomeni pale.
Magomeni, ukipita Magomeni
Kama kuna kisokosoko hivyo unauza samaki samaki, udambu udambu, miogo miogo jioni ya kuchu.
Hata kile kibaya chetu cha kwanza chenye uhai mkubwa kile kinachelewa
basi mbele
Hatari.
sana kufungwa kile kiko pale.
Maeneo yale kuna Husna.
mko vizuri.
Eh?
Maeneo yale kuna kabia dija unajua eh?
Ah.
Ah, ndo kule.
Yaani pale ndo town yenyewe, ni city center ya Bagamoyo iko pale yani.
Ndio kule maeneo yale. Bagamoyo.
Aha.
Kipindi fulani pale ndo mpaka usiku panachelewa, panachangamka.
Mwenge Bagamoyo, Bagamoyo Mwenge.
Uone nadhani ndo barabara yao kuu ya lami ile.
I say. Basi bwana, huko kuna mganga wa kienyeji bwana, amemfanyia mtoto vitendo vya ukatili. Amembaka mtoto wa shule wa darasa la 6. Na yule mtoto ndo hayo ambayo sijui nani uliwahi kuyasema Husna, kwamba wazazi wanakuwa hawako karibu na watoto au wazazi wanakuwa wakali sana, mwisho wa siku mtoto anakuwa anashindwa kumueleza mzazi wake jambo ambalo limemfika. Matokeo yake huyo mtoto anaenda kusema shule kwa walimu
Kafanywa na nani?
na mganga wa kienyeji wa nyumba ya jirani. Na ni mgeni, tuseme huyo mganga ni mgeni kwa sababu yani yeye huwa anaenda tu.
Maeneo yale hapo kuna.
Kwa hiyo huyo ni mganga mgeni.
Mganga mgeni, yani anaenda kwenye hiyo nyumba. Ni kwa mganga mwenzie. Sasa sio wanapokuwa wanaenda kutembeleana huko inakuwaje? Ndio hivyo. Sasa yule mtoto vile vitendo alivyokuwa anafanywa, kwa sababu sio mara moja wala sio mara mbili, mtoto yule akawa ameenda shule kueleza kwa walimu kwamba mimi kuna baba fulani ananifanyia vitendo fulani, mimi ananiumiza, mimi sipendi.
Kasema kwa nani sasa?
Kwa mwalimu mara ya kwanza, mara ya pili, ikabidi mwalimu alifikishe kwa mwalimu mkuu.
Kwa mwalimu.
Kwa mwalimu mkuu alivyofika kwake, mwalimu mkuu akamuita mzazi. Kwa hiyo mama ndio akapigiwa simu na mwalimu kwamba mama, nakuhitaji uje hapa shuleni. Sasa msikilize mama mwenyewe, mama mzazi.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, mwanangu anasoma darasa la 6, ameenda zake shuleni, wanaingia saa 4 ya asubuhi. Yeye anakwenda shuleni, mimi nikatoka nikaenda zangu hospitali, siku nilikuwa naumwa. Nilivyorudi, kumbe yule mtoto nyuma huko alirudi, alitumwa na mwalimu aje kuniita. Alivyofika nyumbani mimi hakunikuta, akaenda zake shuleni, akamjibu mwalimu, mama hayupo, sikumkuta. Aliporudi jioni baada ya kuruhusiwa kule shuleni, akaniambia mama, mwalimu mkuu anakuita. Kaambia sawa. Mimi asubuhi kufanya ajizo, nikatoka nikaenda kwa mwalimu. Nilipokwenda pale nikamwambia mwalimu, nimesikia umeniita. Akaniambia ndio Mazura, tumekuita kwa sababu Zura anakuja hapa analalamika kila siku, analalamika kwamba kuna Juma, si Juma anakaa kwa Bibi Rama anafanyia vitendo vibaya, yeye roho yake inamuuma kila siku anakuja analalamika, namlalamikia mwalimu Kisandu. Nikamwambia nalalamika hivyo eh. Nikamwambia mbona hajawahi kuniambia? Na huyo Juma wewe unamfahamu? Nikamwambia huyo Juma namfahamu, hapo anapofikia si mwenyeji wa hapa Bagamoyo, isipokuwa mwenyeji wa Matipwili. Huwa anakuja tu kwa mwenyeji wake, ni jirani tu, kama nyumba ya 8 ya 9, lakini sema viwanja vyetu sisi ni vikubwa, vya kwao ni vidogo. Kwa hiyo ni jirani tu. Kwa hiyo huyo Bibi Rama mimi namfahamu, na huyo Babu Rama namfahamu. Kwa hiyo hata huyo Juma anayemzungumzia pia namfahamu, ni baba tu mtu mzima na familia yake. Sema kwamba Juma yeye kamuumiza, yeye roho yake inamuuma, mtanisaidiaje? Kila siku mimi Juma ananiumiza. Nikamwambia sawa mwalimu, nimekusikia.
Kwa baada ya hapo mama ikabidi ampeleke mwanae hospitali kwenda kujua kama maneno anayosema mwanae ya kweli ama la. Ajenda polisi, kwanza akakimbilia hospitali.
Hospitali.
Mimi nikamchukua binti yangu nikaenda naye hospitali. Nilipokwenda naye hospitali nikamkuta dokta, nikamwelezea, nikakata kadi kama kawaida, nikamwelezea. Dokta akampima, akaniambia kweli mama, mtoto kaharibika. Kwa kweli nilishindwa kujikaza, nikalia sana. Dokta akaniambia jikaze, kwa nini umemfanyia hivi mwanangu vitendo vya kikatili? Na isitoshe bado ni mdogo. Kwa hiyo miaka 15, nikamwambia hata kama akiwa na miaka 15 bado ni mdogo, ni mwanafunzi isitoshe. Alafu vile vile si kwa ridhaa yake, kama ingekuwa kwa ridhaa yake asingesema. Nikamwambia mimi dokta, ninachotaka naomba niandikie vipimo niende nikampime mwanangu. Dokta akaniandikia vipimo, nikaenda nikampima mwanangu, nikarudi. Nikasema hapa sasa sina jinsi. Nikapigia ndugu zangu simu, tukaja zetu huko polisi.
Nilipofika polisi akaniambia kwamba umekosea, wewe ulipotoka zako kule shule ulipopata taarifa hiyo ungekuja hapa kwanza. Nikamwambia sawa, naomba mnisamehe. Sasa kinachoendelea kitu gani? Endelea kuchukua hii karatasi uende hospitali wakaijaze humu.
Umeona? Basi baada ya kwenda hospitali, daktari kujaza ambacho amekiona kwa mtoto, ikabidi polisi wafanye jitihada sasa za kuweza kumkamata mtuhumiwa. Kwa hiyo ikabidi ifanyike kama, kwa sababu sasa akawa hayupo, ikabidi wafanye kama yani njia zao wanazozijua wenyewe ili kuweza kumfikia huyo bwana mbakaji.
Mtego huo.
Tulivyokuwa tunaondoka hapa tukiwa na maaskari watatu, tukawa tunafanya mawasiliano naye, mawasiliano kila tunafika huko Matikwili hatukumpata kwenye simu yake, lakini Mungu tu tukaenda kule tukamkuta katika kazi zake hizo za kiuganga. Tulivyofika pale anaambiwa, anaanza kubisha, oh, mwenyekiti wangu hajui si kitu gani. Akaambiwa bwana, sisi hapa tukuja usiku, sisi mapema, sisi vile vile watu wa usalama, au tunaomba twende zetu au tukuadhiri hapa mbele ya watu. Ikabidi yule atii sheria akaingia kwenye gari. Hakujua mle kwenye gari kama mimi nipo, kwa sababu nilivaa nikabu, nilivaa nguo ndefu mpaka chini, mikono yangu, kila kitu nilijificha. Basi nilipoingia mle ndani akawa amekaa. Sasa mimi ndugu zangu kila wakati wanataka kuja mawasiliano, tumefikia wapi, tumefikia wapi. Mimi ndugu zangu wakinipigia simu naambia tu tumefanikiwa, tuko njiani. Sasa anavuta ile sauti na waji wangu weupe kwenye macho humu, akawa kumbe ananiangalia kwenye sauti ile. Nilipofika tunatokea kwenye lami hapa Kidomoro, dereva sasa anakanyaga mafuta, gari sasa anaanza kwenda mbio. Yule sasa alivyoona huyu Hamadi huyu alikuwa nyuma na hivi alivyoona kuna msafara sasa walikuwa unakuja, sio rais sio kiongozi gani, akashika msukani huyu wa dereva akataka kutoka kioo cha mbele kile, maaskari wakamkamata wakamdhibiti, maana alishajua kumbe huyu wa nyuma huyu ni mtu fulani, na hili swala na mimi nishafanya hiki kitendo fulani, moja kwa moja mimi napelekwa ndani, na yeye anataka kutoroka.
Akataka apite kioo cha mbele. Baada ya kuona kumbe nimekamatwa, nimewekewa mtego na nini, akataka kusepa. Lakini ndio hivyo mama alichokuwa anasisitiza kwamba huyu jamani mganga kabisa wa kienyeji.
Ni kweli kabisa ni mganga wa kienyeji, na hapo anapofikia huyo mwenzie pia naye ni mganga vile vile wa kienyeji. Sasa si kama kwa njia zao za kuchukua vitu vyao vya uganga wa kienyeji au kumdhulumu tu haki yake mwanangu, ndio sijaelewa mpaka sasa hivi.
Ndio mwana wa kwanza?
Ndio mwanangu wa kwanza.
Kwa hapo Bagamoyo watu wenyewe wanatibiwa na huyo mganga huyo Juma.
Hata sifahamu ndugu yangu, kwa sababu kiwanja changu mimi kilivyogeukia na wao nyumba zao tofauti, ni kinyume, siwezi kuona.
Ni Bagamoyo gani?
Bagamoyo Kidongo Chekundu.
Swali ambalo niko najiuliza, naona umemuuliza, ni kwamba unajiuliza kwamba mazingira ya mtoto na mganga yalikujaje, labda alikopo ni mtu ambaye mama anamtumia sana na vitu kama hivyo.
Alikuwa hamtumii kwa mujibu wake mama anavyodai.
jirani, kama mwananchi wa kawaida.
Anadai kwamba ni jirani, lakini watu wanafahamu kama yule mtu ni mganga wa kienyeji.
Kienyeji.
Kwa hiyo mama anachohisi kwamba haelewi kwamba labda yule mganga kuna kitu alikuwa anakitaka kwenye mwili wa mtoto wake. Yaani unajua kapeleka imani yake mbali. Kwamba labda alikuwa anataka kumtumia kwenye matumizi yao ya uganga, au labda ni shetani tu wa wabakaji kama wabakaji wengine wanavyokuwa nayo.
Japo nafasi ya shetani kwa mama anavyoongea ni ndogo sana. Mawazo yake.
Mama yeye anavyohisi labda mwanao alikuwa anataka kumdhulumu, yaani unajua zile, yani hivyo. Ndio kitu ambacho ana hofu nacho. Lakini mpaka muda huu nazungumza naye alikuwa kwa kituo cha polisi, yule bwana mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi. Na wanafanya tu mpango ili aweze kufikishwa mahakamani akajibu tuhuma zake.
Hayo ndio ya Bagamoyo Kidongo Chekundu.
Bana, wakati huo zikiwa zimesalia takriban dakika kama 17 hivi, hivi punde tu tukaungana na mwenzetu Bwana Caesar aliyeko pale jijini Nairobi, ambaye akifuatilia uchaguzi mkuu nchini Kenya ambao unaendelea hivi sasa, na alikuwa ananipa taarifa tu hapa kwamba wametoka sasa hivi kwenye ile press conference ambayo ilikuwa imeitishwa na Raila Odinga. Nini kilichozungumzwa ndo tunajaribu kumtafuta hapa kwenye simu. Muda wote tu tukimpata tuweze kuzungumza naye mawili matatu na kile kinachoendelea kwa Kenya nzima kwa sasa.
Kwa sasa ni kweli hilo tunahamu sana kulijua kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii tayari kushaanza kusambaa taarifa mbalimbali.
Je, na taarifa nyingine zikiona kama ni za upotoshwaji hivi, yani kuna taarifa fulani kama hazijakaa vizuri. Kwa mimi nadhani tu watu waendelee kuchill, na hapa hapa hivi punde tu Caesar atatufahamisha hali ikoje pale katika viunga vya jiji la Nairobi, lakini pia Mombasa hali ikoje na baadhi ya maeneo mengine ambapo ripoti kwa ukamilifu wake zinafikika pale Nairobi kwa urahisi zaidi.
Yeah.
Acha tumsubirie Caesar kwenye line kama tukimpata hivi sasa tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hili.
Aweze kutuambia.